Hospitali nikapata watu wanahangaika. Jana nilienda hospitali hapa Manyatta, outpatients, madawa unalipa shilingi 100, hizo zingine unatoa kwa mfuko. Kama umekuja pale kama ni mgeni wataka utibiwe, unalazimisha uandikishe SHA na ulipiwi chochote. Wanasema inpatients. According to my research, wale wanaungua sana ni wale outpatients. Unaenda unatibiwa unatoka. Na Kenya hakuna malazi ya kulaza wagonjwa. Sasa watu wanaumia na SHA. Pesa imekuwa inpatients, outpatient tunateseka. Sasa kama wewe uende utibiwe sasa umeumia mguu, unatoa pesa kwa mfuko na unalipa SHA. Hiyo ni ningependa hiyo SHA iondolewe, sijui SHIF iondolewe. Na kama sivyo, Ruto aende nyumbani tuweke mtu mpya. Kama Wakenya hatuna ukabila, tunafata ule kiongozi bora, si bora kiongozi. Manake SHA inaumia hata mtu yeyote aende pale lazima atoe pesa kwa mfuko. Unalipiwa 100 imagine, ama 70 bob. Kobo yangu ni hayo. Ningependa mabadiliko for the better future. Asante. Nishaitibiwa na NHIF. NHIF ilikuwa hivi. Tofauti ya NHIF ni hivi. Ilikuwa ina balance outpatients and inpatients. Sasa hii ukienda kwa SHA, jana nilikuwa jana pale, hata forms ni hizi. Nikaitishwa mia ngapi? 700. Nikauliza uko na pesa ngapi? Nikasema sina pesa. Nikaambiwa 100 ndo inakavwa na SHA peke yake. Lakini ungelazwa ungetibiwa ukilipiwa na SHA. Nikauliza kuna nini ya wanaume? Nikaambiwa hapana, pale ni maternity leave. Nikaambiwa kama ni mtu wa kulazwa, ile pesa yote imetengwa kule. Sasa saa hii 90% ndio outpatients. Ukienda asubuhi unaenda tafuta kazi, unangojeka, unaenda unatibiwa. Sasa wewe si ni patients, unaelewa? Sasa hiyo ndio mistake umepata, lakini.